Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kumiliki siku ya malipo, ambaye kwamba amekaa katika nuru au katika uweza usioweza kusogelea wala kukaribiwa na mwanadamu, kwani yeye anaweza hata milele na milele. Amin. Sala na salamu na mamkuzi zimfikie na kumwendea kipenzi cha Mwenyezi Mungu, jemedari wa mahuu, kipenzi cha Mwenyezi Mungu, naye si mwingine ila ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa Kenya. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema mbalimbali aliyotupa, ikiwa neema kubwa ni neema ya Uislamu, neema ya pili neema ya afya. Alhamdulillah, leo katika hali zetu za kufanya utafiti katika masala ya dawa, leo alhamdulillah tumeweza kukutana na kijana mmoja ambaye kwamba ameweza kusilimu. Atatueleza mengi kusilimu kwake, alisilimu mwaka gani, wakati gani, na je alikuwa katika dini gani. Kwa hivyo namwelekea sasa hivi ndugu yangu na kumpa salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ndugu yangu, kwa majina mimi najulikana kama Ustadh Abubakar Koech.
Naitwa Shadrack Ibrahim.
Kisha utapandisha sauti kidogo. Shadrack Ibrahim. Naam, bwana Shadrack Ibrahim, wewe umezaliwa katika Uislamu au umesilimu?
Mimi sijazaliwa katika Uislamu. Mimi nimezaliwa katika Ukristo.
Ndio.
Lakini baada ya kuwa nikikuwaga mkubwa hivi na baada ya kutembea tembea kidogo, ni sijawahi kuwa na wakati kama huwa kukuwa na Waislamu ama sikuwahi jua dini ya Uislamu vizuri, lakini nilikuwa naisikia nikiwa shule. Mahali sasa hapa tunafanya mtihani, nasikia kuna Islamic, kuna Hindus, na mimi naambiwa nifanye yangu ya
Kristo.
Christian ambayo ni CRE.
Ndio.
So sikuwahi karibiana na dini ya Uislamu na sikuwahi jua maana ya dini ya Uislamu, lakini baada ya kutembea kidogo niliweza kutembea mji wa Nairobi. Na nilipokuwa pale nikapata jamaa fulani, sheikh fulani anaitwa Abbas, anafanya dawa pale, na nilipo yani nikawa ninafurahia kusikiza ile mahubiri yao.
Ndio. Okay. Kabla tujakwenda sana ndugu yangu, jina lako nasema kabla ya kusilimu ulikuwa unaitwa Shadrack nani?
Nilikuwa naitwa Shadrack Shege kabla ya
Shadrack Shege. Shege, baada ya kusilimu ulichukua jina gani?
kuchukua jina Ibrahim.
Ibrahim, baba wa imani.
Baba wa imani.
Asante. Kwanza karibu sana katika Uislamu ndugu Ibrahim. Kusilimu kwako umesilimu mwaka gani?
Nimesilimu tu hii mwaka kitu Januari hivi.
Oh, mwaka huu Januari. Okay. Unasema kwamba ulipokuwa shule, ulikuwa katika mtihani ulikuwa unaona unakuja mitihani aina mbalimbali kuhusu Uislamu, unafanya hapo ya Ukristo na wale wengine wanafanya zao.
Kabisa.
Ndio. Kwa hivyo ulianza kupenda Uislamu mwaka gani?
Tuseme nilipoenda Nairobi nikakuta pale kuna hiyo dawa ambayo inaongozwa na Abbas na wanafanyaga kila siku.
Ndio.
So nikawa siku ya kwanza nilipoenda pale nikasikia ni Wakristo na Waislamu, kila mtu ana kila pande inatoa ukweli ya kuhusu Mwenyezi Mungu na Isa ambaye ndiye wanasema Wakristo ni mwana wa Mungu, naye Waislamu wanasema Isa ni mtume kama Mtume Muhammad.
Ukweli yake. Ndio.
So nikataka nikuwe karibu na ile mafunzo, na nilipoanza kujifunza, nikajifunza, nikajua Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hakuzaliwa na hakuzaa.
Hakuzaa wala kuzaliwa.
So kitu ya kwanza hapo nikaona the other side of the river wa Kristo ni kama wanapotosha watu hapo kidogo.
Ndio.
So mimi nikaona wacha nisikize tu mahubiri mahubiri. So siku moja nikapata nafasi, na nilipopata nafasi Islamic mahojiano yao, na nikaona dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Okay, kabla wewe kuchukua uamuzi huu wa kutaka kuwa Muislamu na kusilimu, ulikuwa unashiriki na kanisa gani?
Nilikuwa tunashiriki na hawa Protestant, nilikuwa
Protestants.
lakini nilikuwa kidogo mimi ni Mkristo lakini siendai kanisa.
Oh, yeah.
Mm. Mm.
Basi kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya kwa YouTube yetu, na alhamdulillah leo tumekutana ndugu yetu ambaye kwamba anaitwa Ibrahim. Kabla ya kusilimu kwake alikuwa anaitwa SHDRACK, na leo ni Muislamu na ni ndugu yetu, na napata nafasi ya mimi kuwa na yeye pamoja ili kuweza kuzungumza mambo mawili matatu.
Mm.
Kwa hivyo unaniambia wewe ulikuwa katika dini ya Protestant, lakini makanisa ulikuwa uhudhurii. Lakini mwanzo kabisa ukiwa mtoto mdogo, lazima mzazi alikuwa anakushika mkono, anakuambia twende kanisani leo Jumapili.
Ilikuwa. Mm. Mm. Mm.
Je, mzazi wako alikwenda kanisa gani?
So unaona nilikuwa Mkatholiki hapo kidogo nikiwa mdogo kidogo, na mimi wakati nilikuwa mkubwa nikaanza kuhudhuria Redeemed Gospel Churches.
Redeemed.
Mm. So kidogo kidogo nikaenda nikajikuta saa zingine nahudhuria, saa zingine sihudhurii.
Ndio, ndio.
So lakini mimi bado nilikuwa najiita Mkristo.
Mkristo. Naam. Basi katika safari yake ya kusilimu ameweza kupitia mambo mengi na ameweza kutueleza katika habari ambazo kwamba tuko nazo. Je, uliposilimu, je, wazazi wako ulirudi nyumbani kuwaeleza kwamba sasa umeshasilimu?
Ni kitu ambacho saa hii ndio mara ya kwanza kukuja nyumbani na
Kwa hivyo unatoka maeneo haya ya Rift Valley Nakuru.
natoka hapa mimi. So nilipoenda Nairobi nikasilimu, siku nilipoelezea kidogo hawakuichukulia, yani kama hawakufurahia. Lakini sasa na mimi nilikuwa nishaamua, niko na miaka ni yangu, so niko na haki ya kuchukua ile mwelekeo ninafaa na ile ambayo ninaona ni ya haki.
Ndio, ndio. Naam, naam, ndugu Ibrahim.
Mm.
Kwa hivyo wewe baada ya wewe kusilimu, kipi ambacho kwamba ulipoenda tu kwenye muhadhara kusikiza muhadhara wa ndugu yetu Abbas? Abbas ni mwenyeji wa hapa Nakuru, lakini sasa hivi makao yake ni Nairobi.
Mm.
Mashallah, anafanya kazi nzuri na alhamdulillah anaendelea na kazi ya dawa, na alhamdulillah ndio jitihada ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametusifu sisi ummati Muhammad akituita kuntum khaira umma ukhrijat linas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Mm.
Pia mimi hapo unaponiona ni mmoja katika wanafunzi wa Abbas. Abbas alikuwa mwalimu kabla yangu, sasa hivi pia mimi ni mwalimu, na pia vile vile najivunia kuwa ni mwanafunzi wake. Na alhamdulillah sasa hivi sisi, mimi niko upande wa Rift Valley na naeneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu maeneo mbalimbali, na lengo haswa ni kuwa tufikishe japo dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema adinu nasiha, dini ni kunasihiana. Unapompatia mtu nasiha, basi huenda nasaha ile ikamjenga na akakubali kusilimu. Kwa hivyo ndugu yangu, unaeleza kwamba wewe uliposilimu ulichukua uamuzi wa kutaka kusilimu baada ya kusikiza muhadhara kwa siku ngapi?
Nilikuwa nimesikiza sikiza muda mrefu karibu miezi 5 hivi 6, nikiwa tu nakujaga nasikiza na meza kila siku na meza neno na nachunguza, naona Wakristo wamesema hivi, Waislamu wamesema hivi, ni wagani wako light, Biblia inatufafanulia, Korani inatufafanulia. So kivyangu nikaona dini ya Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu tu, na ikawa sina budi tu.
Mashallah. Mashallah. Basi ndugu watazamaji wetu, ni kama alivyoeleza ndugu yetu ya kwamba yeye mwanzo alikuwa anajulikana kama SHDRACK na sasa hivi ni Ibrahim. Na alhamdulillah unasema uliposilimu, kwa hivyo hakuna changamoto ulipata kutoka na marafiki zako, pengine jamaa ama watu ambao kwamba mlikuwa mnaishi nao kabla ya kusilimu?
Changamoto ni mingi kwa marafiki ambao wajui dini ya Uislamu vizuri. Unakuta wanasema hiyo dini ni ya majini, umekosea, hiyo dini ni ya Illuminati, hao watu hawaombi Mwenyezi Mungu, wanaomba Muhammad. So mambo kama hiyo ni mingi, lakini sasa unaona mwenye anayekuambia hivyo yeye hajui.
Je, wale wanakuambia hivyo, je, unachukua jukumu gani wewe pengine Kuwaelimisha ama kuwafafanulia?
Mm. Inabidi tu nawaeleza ya kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na kidogo tu mimi tofauti yangu na, yani tofauti kidogo tu na Kristo. Kwanza, kitu ya kwanza, Muislamu ikifika ni ibada ama kuabudu Mwenyezi Mungu, Anatambua masaa ya zile maombi tano anafaa kuomba. So ukiangalia the other side unaona kama ni Mkristo, hata anayejiita Mkristo, hata yeye si Mkristo, juu vitu ambazo anafanya yeye haziambatani na Mkristo. Lakini mkikutana yeye, wewe na yeye, anasema wewe Muislamu, mimi Mkristo, lakini hata yeye ukimuuliza ni kitu gani anafanyaga anafurahisha Mwenyezi Mungu, hakuna. Heri mimi Muislamu ambaye ninachukua time yangu ya mapema, naamuka naenda kuswali. So changamoto zilikuwa mingi, lakini ukiangalia wewe peke yako unaona zingine hata hufai kushindanilia na mtu. Juu hata hawa wengine mandugu zetu wa Kristo ni kama ubishi tu analetaga. Akisikia wewe ni Muislamu anataka kukubisha, anataka kukuona, yani anataka kukuona wewe hufai.
Ndio. Basi mwisho tukimalizia kipindi chetu cha waliotoka katika giza kuingia katika nuru, yaani bimaana tunazungumza na watu ambao kwamba wamesilimu na kuacha Ukristo, na leo tumekutana na ndugu yetu ndugu Ibrahim, na unatoa usia gani kwa wale ndugu zako ambao kwamba watakuwa nakutizama katika YouTube yetu na pengine bado hujapata nuru hii ya Uislamu, unaweza kuwashauri vipi?
Mimi mandugu zangu ambao hawajapata hii nuru, ile kitu naweza waambia tu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na waingie tu kwa Uislamu juu hiyo ndio njia.
Basi alhamdulillah, leo tumekutana ndugu yangu ambaye kwamba ni mmoja katika watu waliosilimu katika kupitia mihadhara hizi katika mji wa Nairobi, katika mhadhara ambao kwamba uko katika mji wa Eastleigh, ambao kwamba unaongozwa na Sheikh Salim Denda na akiwa na Ibn Abbas, Uthman Abbas ambaye kwamba ni mwenyeji wetu na ni mwalimu wangu pia vile vile. Mengi nimeiga kutoka kwake kutokana na kazi hii ya dawa. Alhamdulillah, nazidi kumwombea Mwenyezi Mungu pia vile vile ampe umri mrefu, amuongoze na amsadishie kama kuna mazito kwake inshallah. Kwa hivyo nasaha yangu kwa wale ambao kwamba wanatutazama sisi ni kwamba jitihada na bidii tunaeneza na tunazidi kuendeleza ujumbe wa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mwisho kabisa ni kwamba ndugu zangu watazamaji wetu wapenzi wa Koech Abubakar Dawa Kenya, bado nazidi kuhimiza ya kwamba na wahitaji nyinyi ili tuweze kushirikiana katika jambo hili la kutangaza kalima la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kama tulivyoulizia kwamba tuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba vimetupeza ama vitu ambavyo kwamba kidogo hatuna, na tunahitaji Muislamu ama Waislamu waweze kutufanyia mpango waweze kuweza kupata. Tunahitaji kama laptop ama kompyuta ili iweze kutusaidia katika hali ya editing video zetu, na pia vile vile elimu za kisasa ambazo kwamba zinapatikana katika mitandao, tuweze kusoma kupitia mitandao. Kwa hivyo tunakuomba ndugu Muislamu yote ambaye kwamba unatizama ama unatizama katika chaneli ya Koech Abubakar Dawa, na kuna si na kuomba ndugu yangu Muislamu, kama Allah amekujalia, nimeangalia kwenye maduka nikapata kuna kompyuta ama kuna laptop ya shilingi 19,000 ambapo kwamba ni gharama ndogo sana kabisa. Unaona, kuna kompyuta mpaka 23,000, 24,000, ni gharama ndogo, na tunahitaji gharama kama tulivyowaeleza Waislamu ya kwamba tunahitaji gharama ili kutuwezesha sisi kuweza kuamsha dawa katika hali ambayo kwamba inahitajika na kuweka dawa sehemu ambayo kwamba inahitajika. Kwa hivyo mimi natamatisha kwa kusema nazidi kuombea Mungu afanye wepesi katika wale wote watakaosikia mwito huu na wakaweza kuchangia ama kusaidia. Naomba Mwenyezi Mungu awasaidie katika habari zenu, katika mambo yenu. Haya yote nikisema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.